Hii sio mara ya kwanza Fasal. Yaani unajali kazi kama vile kazi yako ndo mke wako. Mwishowe na mwenzio atakuja kukusaidia.
Ina maana ndoa yetu imefikia hatua hii kwamba hata heshima kwa mumeo haipo tena?
Ndio maana nakwambia haujali. Yaani huna hata muda na mimi mke wako.
Lydia, kitendo cha kumwambia mwanaume atasaidiwa na wanaume wengine ni kumdharau, kumdhalilisha na kumvunjia heshima. Kwa maana kuna wakati mtu unaweza ukawa unadai haki yako, of which tendo la ndoa ni haki yako, lakini namna unavyodai hiyo haki ndio inaweza kuleta shida na madhara. Kuniambia wanaume wengine watakuja kunisaidia, hivi unajua hiyo ni kunivunjia heshima mumeo na kunifanya nijione kama nimeshindwa kutekeleza majukumu yangu kama mume. Just to remind you, ni mara ngapi umekuwa hauko sawa pindi ninapokuhitaji? Au how long has it been since the last time we had sex? Umeniona nikizungumza au nikilalamika kwa maneno ya ajabu kama yako?
Basi nisamehe mume wangu. Nilikuwa naongea tu kwa matano.
Utani au kweli? Mke wangu, hayo sio maneno ya kutamkwa na mwanamke ambaye ana upendo kwa mumewe. Mwanamke mwenye busara angetafuta namna ya kumshawishi mumewe aache kazi zake na kuwa pamoja na yeye. Ungeona maneno hayatoshi, ungefanya hata vitendo basi. Unajua, kusema ningependa tuwe pamoja zaidi ni bora kuliko kusema kwamba sina muda na wewe. Lugha ni kitu kimoja kizuri sana ambacho kinaweza kujenga na kubomoa. Na ukiweza kutumia lugha vizuri ama ulimi wako vizuri, unaweza kushawishi kitu chochote katika dunia hii kikafanya vile unavyotaka wewe. Sembuse mimi mumeo.
Hivyo mwanaume, mbona unagubu sana? Nimeshachoshwa na hilo gubu lako. Hasa hapo mimi kosa langu ni nini?
Kosa lako ni kutokufahamu kuwa kuna mipaka katika maneno. Na kwa jinsi unavyonijibu inaonyesha dhahiri kabisa hata hujui ninachozungumzia ni nini na wala hujali.
Eti mimi ndo yule mjinga, mi siwezi kufanya kama unavyofanya. Uwe ni mke wangu, niheshimu kama baba. Mbona mimi najaribu kutunza heshima yangu kama mume, na siwezi kumsaliti mke wangu, japo ananiumiza sana. Da, mengi